Yes, mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi hichi maalum cha mahojiano na wadhamini wetu wakuu wa msimu wa pili wa event yetu bora kabisa ya Asili Yetu Dreams Night Show ambayo inakwenda kuhitimisha pale Novemba mosi 2025, na leo tuko nao Hombolo Wine kutoka TAWICO Dodoma, Tanzania. Tunataka tupige naye mastori fulani kwamba kwa nini TAWICO, kwa nini Hombolo Wine, lakini pia kwa nini Asili Yetu TV. Kulikoni ni msimu wa pili mfululizo wanakuwa wadau wetu, lakini pia wanakuwa wadhamini katika tamasha letu la usiku wa Asili Yetu. Niko naye hapa, atajitambulisha ni nani na ana nafasi gani katika kampuni ya TAWICO kupitia kinywaji chao pendwa cha Hombolo Wine, ili kujuzana vipi na wamejiandaa vipi katika msimu huu wa pili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda fresh. Ungana nami basi mwanzo mpaka mwisho kupitia kipindi hichi maalum cha mahojiano. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G pamoja naye Kevo Mnyama. Mambo yanakuwa mazuri. Bwana, mambo vipi?
Salama Kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, kwa faida hebu kwa mtazamaji tunaomba ujitambulishe kwamba we ni nani na una nafasi gani katika kampuni ya TAWICO na kulikoni kuwepo Njombe.
Asante. Kwa majina naitwa Saidi Swaibu Mwemezi, ni msambazaji na mzalishaji wa waini ya Hombolo kutoka TAWICO Limited.
Okay.
Time hii tupo Njombe tena kwa mara nyingine, lakini pia tumekuja kuzungumzia bidhaa yetu ya Hombolo, upatikanaji wake ndani ya mkoa wa Njombe, lakini pia Tanzania nzima.
Okay.
Ndio.
Karibu sana Njombe.
Asante, nashukuru.
Okay. Bwana, kama ulivyomsikia Bwana Saidi, yeye ni mwakilishi kutoka kampuni ya TAWICO ambao wao ni wazalishaji na wasambazaji wa kinywaji aina ya Hombolo Wine. Tunataka kujua kwanza Hombolo Wine inapatikana kwenye makundi mangapi? Lakini pia inapatikana kwenye package za aina ngapi?
Ya Hombolo inapatikana katika makundi matatu.
Okay.
Inapatikana katika ladha ya dry, lakini pia inapatikana katika ladha ya natural sweet, lakini pia tunayo fortified sweet.
Okay.
Hiyo ni katika package ya chupa. Lakini pia katika upande wa chupa tunazo aina hizo tatu, lakini zipo katika package ya mils 750 ambayo ni chupa kubwa walioizoea Tanzania, lakini pia ipo package ya mils 330 ambayo na yenyewe ipo katika ladha zote tatu.
Okay.
Lakini vile vile tunao package nyingine ya lita 5 ambayo inapatikana katika galoni ya plastiki, yenyewe pia ipo katika ladha tatu ambayo yenyewe ipo natural sweet wine, lakini pia ipo semi sweet wine, alafu ipo na dry wine. Yes.
Asante sana. Kwenye aina hizo ambazo umezitaja, aina tatu za wine, kuna utofauti ya utumiaji, yani labda kuna mtu ambaye yuko hivi haruhusiwi kutumia aina hii au yuko hivi, au ni pendekezo tu na jinsi mtu anavyopenda ladha, kwamba mi nachagua tu ladha yangu naipenda naitembea nayo.
Ya katika upande wa wine kila mtu ana chaguo lake.
Yeah.
Na wine inapokuwa inaandaliwa tunawatarget watu watumiaji wa aina tofauti. Kuna group la watu ambao hawatumii vitu vya sukari. Na watu hao mara nyingi wanapendelea wine inayoitwa dry. Maana ya wine dry ni wine ambayo haina utamu wowote. Maana kwamba wine inavyokamuliwa kwenye zabibu inakuwa ni juice ambayo ni tamu. Kwa hiyo inavyovundikwa ika undergo fermentation inakata ile sukari yote na kwenda kwenye dry. Maana yake mtu anayekunywa wine ya dry unahisi kama vile ni maji, yani haina utamu wowote, ila tu utaipata ladha halisia ya zabibu katika upande ambao hamna utamu wowote. Vile vile kuna wine ya natural sweet wine. Natural sweet wine yenyewe ni wine tamu ambayo ina asilimia 8 ya kilevi. Mara nyingi hii hapa inapendwa na watu wanaopenda vitu vitamu.
Okay.
Kusema ukweli, wine ambayo ni natural sweet ni wine ambayo ni tamu sana, inaelewesha kidogo lakini ni tamu sana. Mara nyingi wanapendelea kutumia kundi la watu ambao wao hawapendelei vitu vya kulewa sana, au wanapenda starehe kwa akifurahia. Mara nyingi hata kama akina dada wanapenda wapendi vitu vikali, anapenda kunywa natural sweet wine kwa sababu ni tamu, ni kama juisi. Vile vile kuna package ya semi sweet au fortified. Semi sweet au fortified red wine yenyewe ina asilimia 16 ya kilevi. Si tamu sana kama natural sweet wine. Ina utamu tu wa kawaida, lakini pia ina kilevi kikubwa. Kwa maana yake hii imelenga vijana ambao wanapenda kusema kuwaka. Kwa hiyo anapata vibe.
Vibe.
Kwa hiyo kijana anayependa kupata vibe anapata semi sweet au fortified sweet ambako anapata utamu wastani, lakini pia kilevi cha hali ya juu.
Asante. Tunataka sasa kwa huyu mtumiaji wa waini, kwa kifupi sana, hebu mpe faida angalau mbili tatu za matumizi ya waini, mbali na kusema kumchangamsha, yani faida zile za kiafya labda, au kazi ya waini kuchangamsha tu, kisha kunywa ukichangamka basi.
Kazi ya kwanza kabisa ya waini ni kiburudisho, kwa sababu mtu anapoenda kunywa waini anataka kuburudika. Ehe, hiyo ni katika upande wa burudani. Lakini kiafya waini ina faida kubwa sana tofauti na vilevi vingine, kwa sababu waini ni kilevi au ni pombe ambayo inatokana na tunda halisia. Kwa hiyo faida ya waini ya kwanza kabisa kwa binadamu ni inasaidia kuchakata chakula, mmeng'enyo. Kwa hiyo inapomeng'enya chakula mwilini, kama mtu umevimbiwa, umekula zako nyama sehemu nyama choma nyingi nyingi nyingi, na ukizingatia red meat au nyama nyekundu kwa binadamu ina madhara. Au ukila nyama usiku alafu na usiku basi kula vitu vizito, umekula nyama zako nyingi, sasa unaona utazikataje? Mwili hauwezi kuchakata ile nyama ndani ya masaa machache uliolala. Kwa hiyo kuongeza mmeng'enyo wa chakula, unashauriwa kuchukua hata glasi moja ya waini ya waini uweke tumboni kidogo ikusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Faida nyingine ni kwamba red wine inaongeza, tunasema inaongeza maisha. Ndio maana kuna msemo wa Kiingereza unasema age like fine wine. Sawa, kwamba mtu unakuwa kama umri, kwa sababu wine inavyozidi kukaa ndivyo inavyozidi kuwa bora. Kwa hiyo umri wa wine unavyozidi kuwa mkubwa na ubora wake pia unaongezeka.
Unaongezeka.
Kwa hiyo maana yake hata mtu anayetumia wine kwa muda mrefu sana ana possibility ya kuishi maisha marefu kwa sababu ni kitu kizuri.
Okay, asante.
Yes, sasa.
Bwana mtazamaji, Asili Yetu TV umeambiwa tumia wine ili uweze kupata maisha marefu, lakini yawe bora zaidi, yani mwili uwe na nguvu. Kwa hiyo umeambiwa kwamba jinsi unavyotumia waini ndivyo unavyozidi kupata mwili wenye nguvu, na unaweza ukashangaa unafikisha miaka 50 lakini bado tabasamu lako linaendana na umri wa miaka 30. Ni kwa sababu matumizi ya waini. Bwana, msimu wa mwaka jana, mwishoni mwaka jana, Hombolo Wine ilikuwa ni moja kati ya vinywaji maarufu sana katika mkoa wa Njombe, hususan kusini mwa Tanzania huku. Lakini ghafla kama vile pakawa pamepoa poa. Tunataka kujua changamoto ambazo ziliwakuta labda katika upande wa soko au uzalishaji au kulikoni. Kama vile mlitulia kidogo.
Yeah, of course kulitokea changamoto katika upande wa ukuaji wa waini, kwa sababu waini ikishavunwa lazima iwekwe iundergo kipindi ambacho kinaitwa aging. Hicho ni kipindi ambacho waini inakomaa. Sasa inapotokea waini ikafanywa bottling kabla ya ku undergo aging, inaleta madhara hasa kwa mtumiaji au hasa kwenye kile kifungashio. Kinaweza kikavimba, kama ni chupa inaweza ikapasuka. Sasa tuliamua kustop kidogo au kupunguza uzalishaji ili kwanza kuipa muda mrefu waini yetu endelee kukomaa.
Kukomaa.
Sasa baada ya kukomaa ndo sasa unaanza kuona bidhaa tena zinaendelea kutokea mtaani. Lakini si kwamba tuli shut down uzalishaji.
Okay.
Uzalishaji ulikuwa unaendelea, lakini kwa uangalizi wa hali ya juu.
Okay.
Lakini sasa tumeshamaliza zile process zote za kuhakikisha waini yetu imekuwa na ubora. Sasa tunaamua kuachia bidhaa na wateja wetu waweze kufurahia bidhaa yetu ya Hombolo popote pale walipo.
Wine. Okay. Pengine labda kama kampuni labda kuna kesi ambazo mlizipata kupitia kwa wateja labda ya uharibifu labda wa vifungashio vya hapa na pale, labda una lipi la kuongea na mteja sasa kumhakikisha kwamba changamoto ile imeifanyia kazi na imeisimama katika ubora? Au labda hamjawahi kupata kesi za namna hiyo, maybe mlikuwa waangalifu mapema mkazuia ili kuachia waini ikomae ili kupata bidhaa iliyo bora zaidi.
Asante. Ukizungumzia ubora nafikiri unazungumzia vitu vingi katika kile chakula chetu ambacho ni cha Hombolo Wine. Sasa ubora tunaozungumzia ni kwamba sisi kwanza kuingia sokoni tu tumedhibitika na TBS.
Okay.
Kwa hiyo hatujapata kesi yote ya polisi kwamba labda bidhaa yetu imemdhuru mtumiaji.
Okay.
Hatujapata kesi yote kutoka TBS kwamba labda bidhaa yetu haina kiwango. Kwa hiyo kwa changamoto zozote zile zinazotokea bado ziko ndani ya viwango, si hatari kwa mtumiaji.
Oh. Asante sana.
Ila ni maelekezo tu kama unavyoona bana, hii ni wine kidogo ilikuwa ime labda ni changa au ilikuwa bado ina undergo aging, lakini haina madhara. Inakuwa na madhara kwenye kifungashio, lakini haina madhara kwa mtumiaji.
Kwa mtumiaji.
Kwa hiyo hakuna kesi yoyote ya kipolisi wala ya kiubora ambayo tumeshaipata. Bado tuko juu.
Asante sana. Bwana, tulikuwa tunapiga naye mastori hiyo ni kupitia aina ya ubora, lakini pia maandalizi ya waini, faida za waini na mengineyo, aina za waini. Nafikiri leo utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hebu tujifunze kama vijana kutumia angalau waini kuhakikisha kwamba Vitu vyenye faida. Kama ni kijana na umekuwa na nafasi ya utumiaji wa vilevi kwa kiwango au katika mfumo ambao unakuwa na kiasi kinachostahiki, ni vyema ukachagua basi vinywaji vyenye faida kwenye afya yako. Achana na vile vinywaji vya mtaani ambavyo mara baada ya matumizi miaka miwili mitatu unaonekana tayari umeshaanza kuzeeka wakati wewe bado kijana, inakuwa sio vizuri. Okay, kwa msimu wa pili tuko ndani ya Asili Yetu TV, lakini pia tuko kama familia katika tamasha la mwisho wa mwaka. Kwa nini Hombolo Wine? Watu wanaanza kujiuliza, ina maana Hombolo Wine na Asili Yetu TV imekweje? Msimu wa pili tena wanaendelea kuitangaza, lakini pia wanaendelea tena kuwa kama wadhamini. Mwaka jana mlikuwa pia wageni rasmi na mlisimama vizuri na tamasha ilienda vizuri. Nataka kwanza kwa kifupi utupe mafanikio ya mwaka jana kufanya kazi na Asili Yetu TV, alafu pia utuambie kwa nini mmerudia kwa msimu wa pili mfululizo. Kwa ufupi sana.
Asante. Sisi kama kampuni TAWICO Limited, wazalishaji wa Hombolo Wine, tuna partnership nzuri na Asili Yetu TV.
Yeah.
Na kwa sababu ni watu ambao wanatusaidia kutengeneza awareness kwa watumiaji wa mwisho, wanatusaidia kuhakikisha bidhaa yetu inajulikana katika mikoa ya Njombe na maeneo mengine ya jirani, Makambako, Mafinga na Ludewa, everywhere. Kwa sasa tulifanya kitu mwaka jana ambacho kilikuwa ni kizuri, tukawa sponsor.
Okay.
Nafikiri ndio ilikuwa TV inafunguliwa.
Ndio.
Kuna sisi tuliheshimishwa kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuzindua hiki chombo.
Yeah.
Lakini pia tuliweza kukiamini chombo hiki kuweza kufanya nacho kazi tena kwa sababu ya matokeo ambayo tumeyapata kutokea kazi yao walivyokuwa wameanza toka mwanzo. Kwa watu wameweza kuelewa Hombolo si kupitia tu sisi marketing yetu, lakini pia kupitia chombo hichi cha Asili Yetu TV Hombolo imeweza kufahamika na kwenda nje ya mipaka ya Njombe.
Okay. Okay.
Sasa tumekuja katika msimu wa pili wa matukio ya Asili Yetu TV ambayo tunalitarajia katika miezi ya usoni. Tunatarajia pia kushiriki na pengine tunaweza tukawa miongoni mwa watakao kuwa masponsors. Na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni chombo ambacho kimetuamini na sisi tunakiamini. Kwa hiyo tumejipanga kushiriki, tumejipanga kuwa wadhamini. Watumiaji wa Hombolo Wine waendelee kujitokeza ili tuweze kujumuika pamoja katika hilo jambo letu.
Asante. Wanasema safari moja huanzisha nyingine. Tunaamini kwamba msimu wa mwaka jana na mwaka huu kuna baadhi ya vitu labda vitaboreshwa, kuna mapungufu ambayo tulikuwa nayo kwa sababu ilikuwa msimu wa kwanza. Tunatamani kuyaweka katika mfumo ambaye utakuwa bora zaidi kwa mwaka huu kuliko mwaka jana. Labda nyinyi kama TAWICO kupitia unaona mwaka huu mtakiongeza zaidi ili kutengeneza tamasha liwe bora zaidi, au njia ambayo itakuwa bora zaidi kwa ajili ya kutangaza bidhaa yenu kupitia Asili Yetu TV na tamasha lenyewe kwa ujumla.
Njia ambayo tunaweza kunogesha jambo letu ni pengine tutatumia zile weakness au mapungufu tuliyopata kwenye tukio la kwanza, kwa sababu kila jambo lina mapungufu yake.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tuliangalia kama mapungufu ya tukio la kwanza, pengine watu walikunywa Hombolo Wine, lakini kuna wengine hawakupata, pengine labda kilikuwa ni kidogo, lakini tutajitahidi kuongeza kwamba wote watakao kuja kushiriki, wote ambao pamoja na watakaweza kuja kutunga mkono wataweza kuenjoy kinywaji chetu.
Yeah.
Kila meza at least iweze kuwa na chupa moja moja ambao wataweza kuenjoy au hata zaidi.
Okay.
Lakini pia kutakuwa na dispenser kama tulivyokuwa nayo kipindi cha nyuma. Asiye ambaye atakosa mezani basi anaweza akaja kujifanya self service pale high table.
Yeah. Asante sana. Bwana, umeambiwa mambo mazuri yanakuja, kwamba mbali na kuwepo na chupa special kwa kila meza, lakini pia umeambiwa patakuwa na dispenser ambayo na sisi tunaita wine. Ni kinywaji ambacho kinatumika na watu wa rika lote. Ni wewe tu kuangalia kwamba unataka ladha ipi na zote zitapatikana pale na tutakuwa nao Hombolo Wine. Bwana, tupo sokoni tena kwa mara nyingine ndani ya Njombe, tumekuja kwa msimu wa pili. Tunatamani kujua sasa bidhaa hizi zinapatikana zote zimekuja kwa pamoja ama bado kuna aina fulani ya waini ambayo bado ni changamoto upatikanaji kwa sasa hivi, kwa wale watumiaji, kwa sababu tumetajiwa aina tatu hapo. Zipo, tuendelee kushambulia na zinapatikanaje na nini, unaweza ukawapa watu location pamoja na sisi tutakuwa tunaendelea kupushi, lakini kama vile moja ya kukumbushana ili kuendelea kupata soko na wateja wapate huduma kiurahisi zaidi.
Okay, asante. Tumerejea sokoni, lakini si kama tumerejea Njombe. Sokoni tupo siku zote.
Njombe, yeah.
Ila Njombe tumerejea tena na bidhaa yetu, lakini inapatikana katika ladha zote.
Okay.
Lakini pia kwa research ambayo tumefanya Njombe, kuna Kuna wine zinaenda na kuna ladha fulani haiendi.
Okay.
Tumegundua kwamba watu wa Njombe wanapenda sana vitu vitamu. Kwa hiyo hata kama na dry zitakuwepo kwa watu special, kwa sababu dry ni watu, yani watu special ambao pengine napenda vitu vitamu ambao of course ni group chache sana. Kwa hiyo dry wine itakuwepo, lakini pia fortified sweet red wine au semi sweet zipo, lakini pia na natural sweet wine zipo.
Okay.
Kwa mtu anapotaka kuweka oda basi aweke oda, na wakala wetu anapatikana hapa hapa Njombe ambaye anaitwa Mr. Innocent. Ofisi yake inapatikana Ramadhani. Lakini pia kama watamkosa basi hata akimpata mmojawapo wa wadau wa Asili Yetu TV, mzee wa tatu, au Asili Yetu mwenyewe mkurugenzi, wanaweza wakampata Mr. Innocent au akaipata bidhaa, kwa sababu Asili Yetu ni watu ambao ni miongoni mwa wadau wetu ambao hata ukimuuliza chochote kitu atakuelekeza wapi bidhaa inapatikana. Lakini hata ukifika ofisini kwao utapata glasi yako ya kuonja kabla hujaenda kununua. Kwa hiyo wine yetu inapatikana Njombe. Karibuni sana, tuendelee kufanya kazi pamoja wana Njombe.
Asante. Bwana, nilikuwa naye Mr. Saidi kutoka TAWICO Company Limited pale Dodoma, Tanzania, wakiwa wameturejea tena katika mkoa wetu wa Njombe na kinywaji bora kabisa, wine ya Hombolo. Bwana, tunaendelea kuenjoy, lakini pia nashukuru kwamba umeeleza leo kirefu na kiundani zaidi kulingana na kinywaji chetu cha Hombolo Wine. Tunasema kwamba neno la mwisho kuelekea kwenye event yetu Asili Yetu TV kwa mteja, lakini pia neno la mwisho kwa mdau wa Hombolo Wine na mdau wa Asili Yetu TV, una lipi la kumwambia la mwisho kwa saizi?
Neno la mwisho kwanza naanza kwa upande wa wateja wetu ambao ni wamechagua kutuamini na kutumia bidhaa yetu ya Hombolo Wine. Niwahakikishie kwamba tumekuja na mvinyo ulioboreshwa. Mvinyo wetu ni mzuri, una ladha, ukitumia natural sweet au ukatumia semi sweet, tofauti utaiona.
Utaiona.
Hicho ndio kitu ambacho tunawaahidi kwamba watumiaji wa Hombolo Wine wote popote pale utakapokuwa, utakapoagiza Hombolo Wine utaipata katika ladha ile ile uliyoagiza. Hutoweza kuagiza dry ukaletewa sweet. Kwa hiyo ukiagiza dry inakuja ni dry kweli. Lakini pia katika kwa wadau wetu wa Asili Yetu TV, lakini pia na wadau wa Hombolo Wine, lakini pia ambao ni partners au wadau wa chombo chetu pendwa cha Asili Yetu TV, na wasisitiza kama tuendelee kuungana mkono, tuendelee kupeana support pale tunapohitajika, basi tuweze kuonekana, kwa sababu mwisho wa siku tunainuana wote kwa pamoja. Sisi kama tufanye kazi kama sisimizi.
Kwa ushirikiano.
Sisimizi kwa sisimizi wanafanya kazi kwa ushirikiano. Ukikuta sehemu fulani chakula, unaenda unawaita wenzako wote, mnachukua kipande kimoja, kipande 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 kipande, lakini lengo ni wote tupate.
Pate.
Kwa hiyo tusaidizane, tuweze kupeana support, tuwe washirika wazuri wa chombo chetu cha Asili Yetu TV kuweza kutupeleka mbali.
Asante. Pengine mtazamaji wa Asili Yetu TV aliyoko Makete, Lupembe, walioko Ludewa na kwingineko katika viunga vya Njombe wanatamani kujua angalau ratiba. Mwaka jana tuliona, tulienda katika viunga vyote, tuligusa Lupembe, tuligusa Makete, tulienda Ludewa, tulienda mpaka Lugalawa kule, tukashuka mpaka Amani na tulipata wateja wengi sana. Pengine labda tayari kuna ratiba ambaye mmeshaiandaa kwa ajili ya mzunguko wa kuwafikia wateja wote wa nje na mkoa wa hapa mjini nitasema.
Yeah, of course ratiba ipo, na of course tunakuja na ratiba ya kufanya marketing.
Yeah, okay.
Tunakuja na ratiba ya kufanya marketing ambako itakuwa ni kama maandamano ya Hombolo Wine. Of course viunga vyote ambavyo vimetajwa, Ludewa na mazingira yote ya jirani yanayozunguka mkoa wa Njombe, popote pale ambako Hombolo Wine imeweza kufika, tutajitahidi kufika ili kuendelea kuwasisitiza wananchi, tuweze kuwasisitiza wateja wetu wanaotumia Hombolo Wine na wale ambao hawatumii waweze, kwa sababu lengo letu ni kutanua soko, ni kutanua wigo.
Okay. Okay.
Hata ambaye halikuwa hatumii wine tunamueleza kwa nini unataka, kwa nini unapaswa kutumia wine. Kwa sababu of course mwanzo ulizungumzia kuna kitu wakati tunazungumza mwanzo awali ulisema kwamba kuna pombe ukinywa unaisha, unakonda, zinakunyonya mwili.
Yeah.
Lakini kuna pombe nyingine ukinywa unanepa, unavimba, sawa? Kwa sababu ila wine ni wine, ukikuta mtu anayetumia wine ana afya yake safi.
Okay.
Kinywaji chetu cha wine ni kinywaji cha wine ni kinywaji ambacho hata mtu yote anapokunywa hawezi, yani huwezi ukanywa wine ukasahau kwenu.
Okay.
Yani wine ni kinywaji cha ustaarabu, ni kinywaji ambacho kina shape mwili wako na kinakupa afya njema. Kwa hiyo ratiba zetu ziko pale pale, tutafanya marketing, tutaenda kiunga kimoja baada ya kingine kuhakikisha Hombolo Wine inawafikia wateja wote, wale ambao walikosa watapata, na pengine tunakuja pia na promotion ambako wine yetu itapatikana kwa bei ya chini, hasa katika upande wa lita 5.
Okay.
Kwa bei imedrop. Lengo la kushusha bei Sio kama tumeshusha ubora, tumeshusha bei ili hata aliyekuwa anachukua dumu 10 aweze kuchukua dumu 30, aliyekuwa anachukua dumu 2 3 aweze kuchukua dumu 5.
Okay.
Lengo letu tunajitahidi kumkuza mteja. Kwa hiyo tutakupatia mzigo wetu kwa bei nzuri ambayo itakufanya ukue, ili na kumbuka tunapopunguza kwetu tumekuongezea wewe. Hatuna imani kwamba eti kama ulikuwa unauza labda shilingi 35,000 sisi basi tumepunguza na wewe utapunguza.
Basi na utapunguza.
Kwa hiyo sisi tunapopunguza shilingi 2,000, ile 2,000 maana yake tumekupatia wewe mteja wetu. Kwa hiyo tunawasisitiza mkae tayari, mtakapoona magari yetu mtaani mwenu basi jua ndo tumefika kufanya kazi pamoja. Tunaomba ushirikiano wenu.
Asante sana. Bwana, nafikiri utakuwa umeisikia vizuri na umeambiwa kabisa kwamba ratiba inakuja kwa ajili ya mzunguko wa viunga vyote vya mkoa wa Njombe. Tutaanza kimoja baada ya kingine kuhakikisha kwamba huduma hii inamfikia mteja pale pale alipo, na hayo ndio maelezo kutoka kwake Mr. Said, msambazaji wa kinywaji cha Hombolo Wine. Bwana, shukrani kwa wewe ambao umechukua nafasi hii, lakini pia kaa tayari kupata mambo mengi mazuri yanayokuja kupitia TAWICO, hususani katika mzunguko huu ambao unapangwa. Naitwa Mzee wa Tatu. Usiache basi kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama Asili Yetu TV, lakini pia kusahau katika peji yetu ya WhatsApp, endelea kutufuatilia kujua kipi ambacho kinajiri katika event yetu pendwa, event yetu bora. Tiketi zimetupa mkono, tunahakika kwamba tunafanya mchakato wa kuongeza kwa sababu tunaona bado vilio vya watu ni vingi, kwamba kila mmoja anatamani kushiriki pamoja nasi katika event yetu bora zaidi. Lakini pia usisite kuwa na wadau wote ambao wataungana kuanzia Wellers Production, Urban Chefs, Mama Mngoni Mgahawa, bila kusahau wengine wengi na wadau mmoja mmoja ambao wanaendelea kutuunga mkono kupitia Asili Yetu TV. Tunaendelea kuenjoy na tunaendelea kupata burudani za hapa na pale. Asante kwa TAWICO, asante kwa Hombolo Wine, asante kwa Mr. Saidi na wote ambao mlikuwa mkitazama Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Uncle G, bila kumsahau Kevo Mnyama. Nasema asante sana, mpaka mara nyingine tunaendelea kuwapa shavu.